أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Akaambia kuna pasta kule
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
niwekee.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعون إليه مريب. قال يا قوم رأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيت فما تزيدونني غير تخسير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Wapenzi watizamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mkadiriaji wa mambo, lakini mara zote tunaambiwa tuweke mania makubwa makubwa, tutalipwa kutokamana na nia zetu. Hivi sasa nimetaja au nimesoma aya hizi kwa uchache katika Suratu Hijr. Mbele yangu nina kitabu Qasasul Anbiya. Leo kuna msikiti miongoni mwa misikiti ipo jirani na airport kule, unaitwa kwa Gude, msikiti ule au Masjid Bilal. Tuliacha taarifu kwamba leo inshallah tutakuja na wao wamekaa kwa hamu, na niliandaa darsa na wao inshallah, kwa sababu wanapitia klipu zetu wataona. Nilikuwa na hamu kubwa, nilitamani leo kufanyia ziara msikiti wao, kwa sababu leo ni siku ya Umul Khamis, ni kipindi changu pale. Baada ya siku nyingi nafikiri kabla ya Ramadhani hatukuwafikiwa kufika pale. Kwa kweli, kwa sababu leo tulikuwa pia location na makameramani au waandishi kwa lugha nyingine, hata na wao ni mashahidi. Baadhi ya kazi tulizokuwa tukizitenda tukazikatisha, tukasema hebu tuendee ule mhadhara, tukatoka kweli, lakini tukaona magharibi imetukutia njiani na si fiqhi ya sawa sawa watu kukimbilia sala. Sala ziuendewa bisakinata wal waqar, kwa upole na utulivu. Si sawa kuzikimbilia sala na pengine mkapata na ajali kwa sababu mmeiacha sunna. Basi mimi nikawataka radhi wenzangu, nikawaambia hembu turudini, hakuna kheri, sababu atanni min Allah wal ajalatu min ashaitani. Misikiti bado ipo, insha Allah siku nyingine tutakwenda kufanya mihadhara. Kwa kweli msikiti ule niliandaa leo kwenda kuisoma habari ya Nabii Allah Saleh.
Kichwani nilikuwa nimeandaa darsa mbili muhimu. Nilikuwa nataka hasa nikazungumze mji na nchi na vitongoji alivyoishi Nabii Allahi Saleh na watu wake na nini kilitokea badala yake, na alikuja baada ya mtume gani, na yeye ni nabii wangapi, na asilia yake ni kabila gani. Lakini baadaye nikafikiria kichwani au nikazungumzie hayati sahaba, nizungumzie maisha ya masahaba, kwa sababu historia fupi pale mtume alivyoandaa sahabaze, basi sahaba walikuwa na pande kuu mbili, Muhajirina na Ansar. Hao Muhajirina ni kutoka kuhama na mtume Maka kwenda Madina, hao wanaitwa Muhajirina. Ama sahaba Ansar ni wale ambao waliwapokea wenzi wao pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama, wakawapa makazi, wakawapa mashamba na vitu mbalimbali, waliwapokea maansar. Na wale maansari wana kabila kuu mbili, kuna kabila ya Aus na Khazraj. Ama hawa Muhajirina ni Qurashiyan, ni Makuraishi wengi wao. Na hawa Aus na Khazraji wana kiongozi wao anaitwa Sayyidina Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Saad ibn Ubada alayhi radhiyallahu ta'ala anhu ni kiongozi wa Maansari Aus na Khazraj. Yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabiul Awwal, japo lina ikhtilafu pia, lakini kaulu rajih, kauli ya wengi, mfungo 6 mwezi 12 ndo alizaliwa Mtume siku ya Jumatatu. Lakini pia mwisho mwisho katika mwezi wa Safari, siku ya Jumatatu hiyo hiyo alikufa, akazikwa Jumatano, aliwekwa siku mbili. Sasa wakati anakufa Mtume, sahaba Ansari walikusanyika katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakimtakdimisha kiongozi wao Saad bin Ubada. Naye alitoa lecture na speech kali, akawaambia Muhajirin, akawaambia Ansar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kusema, lau salaka an-nasu tariqan wa salaka al-ansar tariqan la salaktu tariqul ansar, kama watu wangeshika njia hii na watu wa Madina wakashika njia hii, basi mimi Muhammad ningeshika njia ya walioshika watu wa Madina, sahaba Ansar. Wakasema hili linaonesha wazi sisi Mtume ametutembelea, ametupendelea kheri nyingi. Baada ya kufa kwake sisi tunafaa kuwa makhalifa wake. Yani khalifa ni mtu ambaye alikuja badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi sahaba Muhajirina wakapata habari, basi walikimbia mbio mpaka katika jumba lile Saqifatu Bani Saida. Miongoni mwao walikuwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na ili Amir al-Mu'minin lilianza mbele baada ya kuja Umar ibn al-Khattab, ndio likaja Amir al-Mu'minin, kisha na Abu Ubaida Aminu Umma Amir bin Jarrah radhiyallahu ta'ala anhum. Wakakimbia katika jumba lile wanaume watatu hao. Walipofika pale wakahoji, enyi wenzetu sahaba Ansar, lam yudfanu nabiyyun ba'd, maana mtume alikuwa hajazikwa bado, mtume bado hajazikwa. Nyinyi mnatizama system na maslaha ya uongozi, na hata mawaka ya mambo hayaoneshi kwamba khilafa irudi kwenu nyinyi. Kwa nini mnataka kufanya hivi? Ndo Saad bin Ubada akaeleza maneno hayo kwamba Mtume amesema watu wangeshika pande hii na watu wa Madina wakashika hivi, mimi ningeshika njia ya watu wa Madina. Hii hamuoni ni dalili kwamba Mtume alitutaka sisi tuwe viongozi baada ya kuondoka kwake? Akataka kusimama upande wa Muhajirina Umar ibn al-Khattab atoe rai yake katika kikao kizito hichi. Abubakar ni Siddiq akamzuia, akamwambia, wewe una hasira ya karibu, wacha mimi nisimame kwanza. Akasimama Abi Quhafa na hekima nyingi alizokuwa nazo, akazungumza mazuri mengi ya Ansar na akayataja vile vile mazuri ya Muhajirina. Kisha akasema, kana nabiyuna Muhammad kana Qurashia ashraf kabilatin fi Makkah al-Mukarrama. Huyu mtume wetu Muhammad alikuwa ni Mkuraishi, na kabila la Kikuraishi ni kabila tukufu Maka nzima, na Waarabu wote wamekubali kuwa chini ya Makuraishi. Kwa hiyo wenye haki ya kumkaimu baada ya kuondoka ni wale Makuraishi wenziwe. Kwa hiyo rai yangu mimi bila kusisitiza rai, faminna amirun wa minkumul wuzara, basi kwetu sisi apatikane rais wa nchi, apatikane waziri, apatikane khalifa kutokamana na kwetu, na hapa kwenu watoke mawaziri. Akakaa Abi Quhafa, akisimama sahaba mmoja anaitwa Saad ibn Mundhir radhiyallahu ta'ala anhu. Saad ibn Mundhir huyu ni katika maansari wa Madina. Akasema, ya ma'shar al-ansar, enyi ndugu zangu wa Madina, fa in aba haulai illa ma yuridun faminna amirun wa minhum amir. Hawa mabwana hawa kama hawataki ila msimamo wao wanataka wao wawe viongozi, basi kwetu sisi atoke rais na kwao wapatikane rais. Huo ndio msimamo wetu, msikubaliane na wao. Akakaa chini Saad bin Mundhir, akasimama Umar ibn al-Khattab. Umar akasema, ya ma'shar al-muhajirin wal ansar, enyi ndugu zangu wa Maka na Madina, nasema hivi na kuelezeni hivi, la yashtami'ani ithnani fi qarnin wahid, fahari wawili hawasimami zizi moja, nchi moja wapatikane marais wawili. Mmeona wapi jambo kama hili? Nani atakubali kushika amri ya mwenziwe? Bila shaka hapo itatokea fitna kubwa. Rai yangu mimi niseme kama Sayyidina Abu Bakar, faminna amirun wa minkumul wuzara, basi hapa apatikane kwetu sisi kiongozi na hapa kwenu wateuliwe mawaziri wa uchumi, mawaziri wa elimu, mambo yataenda sawa. Akakaa Umar ibn al-Khattab, akasimama kwa mara ya pili tena Said ibn Mundhir akasema, ya ma'shar al-ansar, enyi ndugu zangu wa Madina, fa in aba haulai illa ma yuridun, ikiwa hawa watu msimamo wao hao wanataka eti wao wawe viongozi na sisi eti ndo mawaziri, msiwakubalie. Takunu sababan lifaqdi imaratikum, itakuwa ndio chanzo cha kukosa hata fungu letu watachukua wao. Msikubalie kama hawataki, hapa patikane kiongozi na huko kwao patikane kiongozi, wao watawale Maka, si tutawale Madina. Ikaonekana kidogo kama umma unaelekea katika hali ya fitna. Na hapa hata Mayahudi tunaelezwa walipata sauti ya kutubeza Waislamu. Walikuwa wakisema ama Waislamu ni watu wabaya, lam yudfanu nabiyun ba'd, hata mtume wao hajazikwa, isipokuwa wao tayari wanagombania. Walikuwa wakimwambia Sayyidina Ali, na yeye Sayyidina Ali akamwambia afadhali ya sisi, kwa sababu sisi hata siku ya kufa mtume tunataka mazishi yake yawe ya aina yake, yaongozwe na kiongozi.
Sababu siku tatu zikipita Waislamu hawajapata kiongozi, basi kiongozi wao atakuwa ni Iblis. Bora ya sisi kuliko nyinyi. Nyinyi mnavuka kuelekea Palestine, hata maji hayajakauka miguuni baada ya kuona nusra ya Mwenyezi Mungu, mnavuka katika bahari, mnawaona watu ashabul aika, watu wa Nabii Allahi Shuaibu wanaabudia masanamu, mnamwambia Musa ij'al lana aliha kama lahum ilaha. Kweli Musa, tutengenezee na sisi masanamu kama wale jamaa wanavyoabudia masanamu. Mara moja hii mshamsahau alokupasueni katika wa idh faraqna bikumul bahra fanjainakum wa gharaqna ala fir'auna wa antum tandhurun. Bahari imepasuka, mmepita, wenzenu wameangamia, hamjaona. Sasa sisi na nyinyi bora nani? Bora sisi. Alikuwa akijibu hivi Sayyidina Ali. Aliposimama hivyo, Saad bin Mundhir akasimama tena upande wa Muhajirina, akasimama Abu Ubaida Amir bin Jarraha aminu umma, akasema ya ma'shar al-ansar wal muhajirin, arradhiya Rasulullah Aba Bakrin fi amri dinina, hakika tumemuona mara nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam akimridhia na akimtanguliza Abu Bakar katika mambo ya kidini. Waman la nardha fi amri dunyana, kwa nini sisi tusimtangulize katika jambo tu la kidunia? Na dini kwetu sisi ni muhimu kuliko hii dunia. Ni kweli Mtume akimtanguliza Abu Bakar kuonesha ishara, baada ya mimi huyu anafaa kuwa kiongozi. Siku miongoni mwa siku alisikia mtu anasalisha msikitini, alhamdulillahi rabbil alamin. Akauliza, man hu, nani huyo huko msikitini? Asema fahuwa Umar ibn al-Khattab, ni Umar anasalisha watu msikitini. Mtume akasema ya aballahu wal muslimin fa aina Abu Bakar? Mpaka huyo anapita kuwasalisha watu, Abu Bakari hayupo au? Yani kuonesha. Na hata siku nyingine Bwana Mtume wakati anaumwa asema muru Abu Bakar an ya ummu nas, mwambieni Abu Bakar mimi siwezi tena kwenda kuswalisha watu msikitini, aende akawasalishe wenzie, afanywe imamu huyu. Sayyidina Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema la yutiq, mimi baba yangu unamjua hawezi kusoma, na imani kubwa. Akishaanza kusoma aya tu kullu nafsin dha'iqatul maut, pengine akazimia hapo hapo Abu Bakar. Ni kweli alikuwa na imani Abu Bakar. Kishawahi kusema lau imani za watu wote zitawekwa huku na Abu Bakar peke yake ikawekwa wizani wa pili, basi hizi imani zote zitashindwa na imani ya sana Abu Bakar. Hata makafiri walikuwa wakimuuliza Abu Bakar, ya Aba Bakar, bima arafta rabbaka, hasa wewe umemtambua kwa kitu gani Mola wako mpaka unapigia wa mifano? Asema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Wallahi ni taufiki ya Mungu, kupitia yeye ndo nimemjua, ingekuwa sio yeye nisingepata hii taufiki. Ndio maana Mtume anampenda Abu Bakar ni Siddiq. Lakini mmoja alikuja kumuuliza man ahabba nnasu ilaik, Mtume katika watu unampenda nani? Asema ana uhibba Aisha, mimi nampenda mke wangu. Ambia si katika wanawake, mimi nasema katika hasa sahaba. Basi asema ana uhibbu abuha, basi mimi nampenda baba yake Abu Bakar ni Siddiq. Abu Bakar ni Siddiq, yani Mtume anampenda kweli kweli. Imani amemsadikisha Mtume, ndio maana as-Siddiq, imani yake ni ya kweli. Basi akasema Mtume, mwambieni awasalishe watu msikitini, mimi siwezi. Sayyidina Aisha asema hawezi, akisoma atakuwa analia na ataliza watu. Mtume asema mwambie tu asalishe huyo huyo. Mama Aisha asema hawezi. Mtume akamwambia antunna sawahiba Yusuf, yani wewe ni sawa na wale waliokuwa wakimsumbua msumbua Sayyidina Yusuf kina Zuleika. Yani maana yake mara nyingine hamshauriki, yani kuonesha tu anasisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Abubakari Mtume akimtanguliza, waman la nardha fi amri duniana, kwa nini nasi tusimridhie katika ishu ya kidunia tu? Rai yangu faminna amir wa minkum uluzara Abu Ubaida, kwetu watoke maamiri na amiri mwenyewe tumfanyia Abubakar ni Siddiq.
Na hapa watoke mawaziri wa kila aina. Baada Ubay bin Mundhir akasimama tena, lakini baada ya hapo akasimama Saad bin Bashir, naye ni mtu wa Madina. Saad bin Bashir akasema, ya mashar al-ansar, enyi ndugu zangu maansar, jahadna fi sabilillah wataqaddamna, sisi kweli sisi awa wanasaru, sisi tumetangulia, Mtume katutanguliza, wajahadna fi sabilillah, na tumepigana katika njia ya Allah. Haya yote kupigana, kujitoa kimasomaso, awa wanasar, kuwapokea wenzi wetu na kuwapa nusra, yote haya ibtighaa mardhatillah, tulikuwa tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, sio mamlaka na uongozi. Leo ikiwa nyinyi ndio watu wa mwanzo kuwapokea watu wenzenu wa Maka na kuwanusuru, basi nyinyi msiwe man awwal badala wa taghayyara, msianze kubadilisha yale mafahima ya Kiislamu. Yani fitna isianzie kwenu. Mmeanza kutangaza Uislamu, kuleta nusra, basi na fitna isianzie kwenu, isianzie kwenu. Nani anataka kuwa kiongozi mbele ya Abu Bakar ni Siddiq? Ni nani? Wachieni jamaa hawa, wasikilizeni vipenzi hawa, wasikilizeni, ndo muhajirina, ndo walimu wetu, wasikilizeni. Hapa kukawa kuna tanakudhat, kuna migongano kati ya maansari wenyewe kwa wenyewe. Wakakaa kimya. Walivyokaa kimya kabisa, Abubakar akaona hawa sasa washaridhika, akamkamata mkono Umar ibn al-Khattab na Abu Ubaida aminu umma, asema laqad raditu bikum hadhani rajulan, sasa mimi kama Abubakar ni Siddiq nimeridhika, chagueni hao watu wawili kati ya Umar ibn al-Khattab au Abu Ubaida. Sasa hawa ni Makuraish, nani mnataka awe amiri wenu? Yeye mwenyewe kajitoa tawadhu, yeye hata yale mambo ya uongozi alikuwa wala hataki, hana tamaa nayo. Na hata Mtume ashawahi kusema sayati zamanun min ummati min asharati saa, katika alama za kiyama itafikia zama, asema sataharusuna ala al-imara satakun nadaman yawm al-qiyama, mtakuwa na pupa katika mambo ya uongozi. Mimi nifanye imamu, angalau muadhini tu, lazima huu msikiti ni usike, hata katibu wa kushika fedha tu. Lakini hayo yatakuwa majuto siku ya kiyama. Mmoja katika sahaba bwana Mtume alikwambia Mtume, Mtume, mimi nifanye kiongozi wa watu wangu, nichague mimi niwe mjumbe wao. Mtume akamwambia, wanaoomba sisi hatuwapi. Watu si wanakuona, wakikuona unafaa watasema wenyewe. Sasa wanaomba hatuwapi sisi. Sasa Abubakar alipowachagua wenziwe, Umar akashusha mkono wake akasema, ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wa Mtume, an uqaddima ra'si fayudhrabu huwa ahaqqu ilayya an atawalla imarata amamaka. Mimi Umar ibn al-Khattab kutoa shingo yangu ikakatwa bila ya kutenda dhambi niko tayari, lakini sipo tayari eti niwe rais na wewe Abubakari upo. Ya habari ndatoka wapi? Hii haiwezekani. Akamnyanyua, akataka kumnyanyua Abubakari mkono wake, lakini akashindwa na Saad bin Bashir. Saad bin Bashir akaja kumvoti Sayyidina Abubakar ni Siddiq, lakini na huku tena akaja yule Saad bin Mundhir alikuwa akipinga naye, masahaba wa ajabu, muda mchache tu mashallah wanarudi katika mstari, akaja kumvoti Abubakar na yule kiongozi wao Saad bin Ubada, kiongozi wa maansari wote Aus na Khazraj, naye akamvoti Abubakar, na watu wote pale wakamvoti wakamkubali, isipokuwa watu wachache ambao walikuwa wakimuosha Mtume Muhammad na Saida Fatima na Sayyidina Ali hawakumvoti Sayyidina Abubakari kwa pale, kwa sababu nao walikuwa na masala kidogo, kulikuwa kuna masala kidogo ya kheri. Wakati anakufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali hakumvoti Abubakar ila baada ya kifo cha mke wake, na huyu alikufa baada ya Mtume kwa miezi. Alikuja Abdullah ibn Abbas pamoja na Fatima Zahra, wakamwambia Abubakar ni Siddiq, wakamwambia ya Abubakar, tumesikia umetawadhishwa, umefanywa amiri wa Waislamu au khalifa.
Sasa sehemu fulani kuna ardhi ya baba yangu mimi Fatima. Kwa hiyo ile ardhi mimi nilikuwa naiomba unipe ile ardhi, naiomba ile ardhi. Ile sio mali ya umma, ile ni ya mzee wangu, ni urithi wake. Sina Abubakar ni Siddiq akaambia Fatima, mwanangu Fatima, ima nikikuridhisha wewe nitakuwa nimemridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nikikukera wewe nimemkera Mtume. Lakini nilishawahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ay maashira al-anbiya la nurath mimma tarakna sadaqa, ama sisi mitume haturithiwi, vile tulivyoviacha vile ni sadaqa. Kule kuna aya waritha Suleimana Daud, Nabii Allahi Suleimani alimrithi Daudi, hakurithi maisha, alirithi dini. Kwa sababu Daudi alikuwa na wanawake lahu 99 mraa, alikuwa na wanawake 99, mtoto hakuwa huyu peke yake. Sayyidina Daudi ibn Aisha na mwanae Suleimani kana lahu 1000 mraa. Nabii Allah Suleimani alikuwa na wanawake 1000. Sasa mimi nimemsikia Mtume akisema sisi mitume haturithiwi. Sasa nikikupa wewe lile shamba nitakuwa nimekurithisha wewe, lakini nitakuwa nimeenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi fikra yangu lile shamba sikupi, nitaka kulitoa sadaka. Na mwingine anasema hata mimi hiyo hadithi nishaisikia, lakini unajua tena udhaifu wa kibinadamu wanawake, basi akasusa, hakumvoti Abubakar, akaondoka, hakubahatika kumvoti mpaka akafa. Sasa baada ya miezi 6 hii kupita, Sayyidina Ali akamuita Abubakar, ambia ya Abubakar, amtumia ujumbe, itina wala taati maaka ahada, sisi kama familia ya Mtume tunakuita uje nyumbani mwetu, na hatukuiti usije na yeyote, uje peke yako. Akaenda pale usiku Abubakar. Na hapa Saida Fatima alipokasirika, unajua watoto wa kike tena, basi hilo shamba ndo sitaki, mpe utakayemtaka, unajua tena. Basi muda ule ule akamfuata Umar ibn al-Khattab Abubakar akamwambia, shikeni ukhalifa wenu. Yani leo siku ya kwanza nakalia kiti, tayari nishamkera binti wa Mtume Muhammad. Je, nikikaa mwezi miaka itakuwa? Umar akamshika Abubakari kwenye kikoi chake akamwambia, umkere umfurahishe, hakuna amiri zaidi yako ya Abubakar ni Siddiq, hakuna zaidi ya hapo, wewe ndio utaendelea. Alipoenda kwa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali akamwambia Abubakar, watu wamekutawadhisha, wamekuwa khalifa, lakini kwa hakika mimi sikuja na si kwamba tuna chuki na wewe, ila tulihisi kibinadamu kama ahli baiti wa Bwana Mtume, familia ya Mtume itakuwa ina hisa katika maamuzi na sheria na uongozi wa Kiislamu, lakini bahati nzuri rai za watu hazikuifikiria ahli baiti ya Bwana Mtume, bali wamekufikiria wewe. Basi khairan, inshallah nasi baadaye jioni tutakuja kukubahi na wale ambao wamebakia. Hii ni imani kuu, yani watu wanaacha maslahi yao ili jambo la dini liende. Sasa nilikuwa na kiu kwamba hii historia tukufu angalau tukaizungumze kidogo pale msikitini. Sayyidina Abubakari alitawalia kiti kwa umri gani? Maanake Sayyidina Abubakari ngazi, mimbari ya Mtume ina ngazi, alipanda ya kwanza, ya pili, akaishia ile ya tatu, hakukaa katika kiti cha Mtume Muhammad. Alivyoondoka miaka yake, akaja Amir al-Mu'minina naye na miaka yake 10 akakaa pale ngazi ya kwanza, ya pili, hakufika ile ya tatu aloishia Sayyidina Abubakar. Lakini alivyokuja Sayyidina Uthmani ambaye yeye ametawala zaidi kuliko wenziwe miaka 12, ilikuwa ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaenda akakaa mpaka pale kwenye kiti cha Bwana Mtume Muhammad. Watu akamwambia inna lillah. Abubakar alikataa kukalia kiti cha Mtume, akasema siwezi kukalia kiti cha Bwana Mtume. Akaja Umar tawadhu, akasema mimi siwezi kukaa pahala ambapo alishawahi kukaa Sayyidina Abubakar, heshima yake. Wewe tu macho umemvuka Umar. Inaonekana watu wenye majina kama si wana taabu sana. Umeenda mpaka alipokuwa amekaa Mtume Muhammad, akasema sio kwamba namdharau Mtume, isipokuwa alokuja mwanzo kakaa pale, wa pili na mimi nitakaa hapa, basi akija mpaka mwisho watu watakaa nje ya msikiti. Sasa itakuwa bora sasa hii nivunje tuanze pale pale kwa baadaye. Radhiallahu ta'ala anhu. Habari zake ni nzuri, Kuna maeneo Mtume aliyabashiri, kuna vifo vya sahaba wengi Mtume kavitaja wazi wazi. Kuna maeneo ya Hauab, mmoja kati ya wakeze Mtume, Mtume alibashiri asema kuna moja kati ya ahli zangu atapita kijiji kinaitwa Hauab, halafu akifika hapo atabwekewa na mbwa. Akaja kupita Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha akabwekewa sehemu ile na mbwa Hauab. Sasa baada ya pale waliwauliza watu, hapa wapi? Hapa ni Hauab. Akasema kama ni hapa basi nirudisheni, kwa sababu Mtume alibashiri mmoja kati ya wake zangu ataandamana na kundi ovu, atafika pahala ataanza kubwekewa na mbwa. Kumbe nilikuwa mie. Watu wa sarfa wakaingia hapo na lugha, hapa sio Hauab, hapa Hauaba, Hauabi. Zikaanza wasema viapo vya uongo vilianzia pale katika Uislamu, zilikuja karibia kauli 40 za uongo, wengine kauli 70. Sasa hapa wallahi, katika hii manake damu za sahaba ndio dini yetu. Kwa hiyo nilikuwa natamani uzi huu nikauelezee wallahi, kwa sababu hivi ni vita tulikuwa tukiviita nini, Aljamal. Viliua takriban sahaba 10,000 na baadhi ya msitaje mambo hayo bwana, utaachaje kuyataja wakati yameandikwa katika vitabu? Na ukisikia wala tasubu na sahabi, usiwatukane masahaba zangu, yani yule sahaba ukitaja mazuri yake au kama pahala ameteleza ukataja lile kosa lake, huku mtukana, kwa sababu limeandikwa, ndio maana tunaona. Lakini kuna vita vingine, vita Siffin kati ya Sayyidina Muawiya huku na Sayyidina Ali. Kuna historia nzuri, lazima haya tuyazungumze. Maana mwingine akitajwa Muawiya kichwa kinamzunguka, anathubutu kusema laanatullah. Kwa nini unasema hivyo? Na wakati Muawiya yuko peponi, Sayyidina Ali yuko peponi. Yuko mmoja anaitwa Dhirar, rafiki yake Sayyidina Ali. Ukisoma katika Al-Athar fi Sifati Sahabati al-Kiram, kitabu cha Yusuf Kandhlawi rahimahullah, katika milango yake kuna mlango wa mwanzo katika kitabu kile, hata katika Kanzil Umari imo milango ya mwanzo aliandika Al-Athar fi Sifati Sahaba. Alafu alivyotoka hapo kuna babu dawa, kuna babu nasru, kuna babu jihadi, kuna babu atahammul shadaidi fillah. Sasa katika mlango Al-Athar fi Sifati Sahaba kuna mlango mle shekhe ameweka asema, jaa Dhirar ibn Lamlata al-Kinani ila Muawiya. Huyu Muawiya tunaoelezwa ndo chanzo cha kufa Sayyidina Ali. Basi Dhirar walimtembelea Muawiya, ambia swifli Aliya, hebu nipe sifa za Ali. Angalia masahaba tunatukana na sisi, lakini wenyewe wakipendana. Angalia Muawiya ambia swifli ya Aliya, nipe sifa za Ali. Asema autufini ya amira almu'minin, nisamehe bwana, siwezi. Qala la u'fika, ambia sikusamehe, sikupe udhur. Sifli illa budda, akasema basi kama hamna jinsi, no way out, basi mimi nitakueleza. Angalia sifa alizozieleza, ukisema ana ubaya naye. Kana wallahi ghazira labra tawila alfiqra, anasema Sayyidina Ali sifa zake, alikuwa ni mtu ambaye ana mtizamo wa mbali. Angalia Muawiya anamsifu Sayyidina Ali tawila almada, alikuwa na mtizamo wa mbali, alafu alikuwa akidumu na fikra, yani kitu hakurupuki, anakifikiria sana. Kana yatafajjaru alilmi min jawanibih, asema pande zake zote zilikuwa zikimwagika elimu. Muawiya huyo. Yantiku alhikmatu min nawahih, huku na huku kote kunatoka hekima zake. Kana yuadhimu ahla din wa yuhibbu almasakin, alikuwa akiwaheshimu watu wa dini Sayyidina Ali, akiwakumbatia mayatima. Huyu ana uadui naye huyu. Sio hivyo tu, alisema kana yuadhimu ahla din, kana yuhibbu min allibasi ma qasur wa min at'ami ma jashub. Mavazi yalikuwa mafupi kidogo, sio ile isbal, hakuwa musbil, lakini sambamba na hivyo pia alikuwa chakula hafanyi israfu, anakula chakula yani cha kawaida kawaida. Kana yukaribuhu ilaina wa qurbihi minna, sisi tulikuwa wanyonge tunamkaribia yeye pamoja na uongozi alokuwa nao, naye anasogea na watu wa chini kama sisi. La nukallimuhu lihaibatallah, tunaogopa hata kumzungumzisha kwa sababu ya haiba iliyokuwemo usoni mwake, sio kwamba uso unatisha. Fa intabassama kaamithli lu'lu'il manzum, alikuwa akitabasamu utafikiri kidani cha mkufu. Kana la yatwi alqawiyu fi batilihi, Alikuwa hakati tamaa na nguvu ya batili hata iwe kubwa kiasi gani. Wala yaisu dhaifu min adli, na hata yule mtu mnyonge hakati tamaa kufanya uadilifu na Sayyidina Ali. Asema uongozi wake ulikuwa hivi. Lakini akasema usiku wa manane, baada ya kumpa sifa nyingi, alikuwa anasimama arkha lailu sudurahu wa gharat nujuma, ule usiku giza limekuwa totoro na nyota zimepotea. Alikuwa akisimama yamilu fi mihrab, akiyumbayumba katika mihrab, qabidan lihiyatihi, akiwa amezivuta ndevu zake, maana alikuwa na ndevu nyingi, yatamalmal tamalmala salin, anahangaika kama mtu along'atwa na nyoka. Wa yabqa abqa alhazin, na alikuwa akilia kilio cha huzuni, kaanni asmahu alana, hivi ninavyokusimulieni kama ninamuona. Wa huwa yaqul, alikuwa usiku akisema Abul Hasan, ya Rabbana ya Rabbana atadharau ilai, e Mola, e Mola, tumeelekea kwako. Thumma yaqulu lidunya, alikuwa akiambia dunia, ilayya taghararti, we unanidanganya mimi, ilayya tashawafti, we unajipendekeza kwangu, hayata hayata, haliwezekani haliwezekani, ghurri ghairi, kamdanganye mwingine sio mimi, qad batattuki thalatha, nimekupa talaka tatu, fa umruka kasir, umri wako mfupi, wa majlusuka haqir, heshima zako vikao vyako vyepesi vyepesi, wa khataruki yasir, min qillati. Alikuwa akisema maneno kama hayo, akimsifu kwa mazuri mpaka Dhiraru asema pale wote tulianza kulia kumkumbuka Sayyidina Ali. Inshallah tutakuja kuzungumzia darsa hizo. Ndugu zangu wa Kiislamu, nitoe wasia mfupi sana ambao ndo nilikuwa nataka nizungumze sana sasa, lakini sitauzungumza tena, ila nitauwekea kiporo. Nilikuwa nataka nitoe wasia juu ya wanawake wengi ambao wanawake hawa mara nyingi sana wakija kutaka mashwera na wanaume pia kutaka ushauri kuhusiana na masala ya ndoa zao, unamkuta mtu wala hatuwatuhumu, anakuja anaeleza hivi, Sheikh, kwa kweli, na ni mtizamo wa wengi pande zote, hasa kwa wanawake, mimi mume wangu huyu nampenda sana, ni haki yenu kupenda, lakini mume wangu ananipiga, lakini mume wangu ananisukuma mpaka ameniumiza, mpaka amenifanya hivi, mume wangu mara nyingine ana wanawake, mume wangu mimi namfuatilia 1 2 3, yani anatoa shutuma nyingi kabisa. Yani wewe ukiwa mtu wa shutuma, unajua jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka alitumie kioo. Wanandoa wote wake kwa waume, hili ninalolisema wakilifuatilia ndoa zao zimepona. Cha kukuuliza, ikiwa huyu mume anakupiga, huyu mume anakufyonza, ina maana kwa tafsiri halisi huyu mume si mtu mzuri, si mtu mwema. Je, si mtu mwema kwako tu au na kwa wengine? Nataka unaambie huyu mume ananipiga, anapiga na watu wengine hovyo. Huyu mume ananinyima chakula na watu wengine anawanyima. Lakini kwa nini awe mbaya kwako peke yako? Peke yako tu, basi huyu sio mkorofi. Utakuwa kwa 80% unamkosea. Inatakiwa uje kwa shekhe useme, shekhe, nimekuja. Na ukilifikiria lengo hilo ushapona. Tunagombana katika ndoa kwa sababu mdomo wangu mrefu, kwa sababu mimi namuudhi mume wangu, kwa sababu mimi namsumbua mume wangu, simpi raha mume wangu. Yani hakuna hata mara moja, awe mke au mume, kila akija kushtakia mashtaka yake anashtakia mwenziwe kafanya kadha. Yeye hajioni udhaifu wake. Ukijiona ule udhaifu wako, hapo hamna matatizo tena kabisa kabisa. Unayo mapungufu, ndio maana hamuelewani. Sasa haya mapungufu yako ukiyatambua, sema siku moja. Wapo baadhi, mimi kwa kweli mume wangu namshukuru Mungu, ingekuwa mwanaume mwingine ashaniacha. Wallahi ananifanyia subira, lakini mimi sina mdomo mzuri. Ama ananifanyia subira, lakini mimi namuudhi, namkera, namjia juu. Huyu atapata ilaji na huyo ndoa itadumu, kwa sababu anajua upungufu wake na mara nyingine anamtaka radhi mume wake. Sasa nataka nikushauri, lakini naweka hakiba insha Allahu kheri, kwa sababu Nitaka na maneno hazina ya suluhu ya muda mchache, lakini kwa sababu nimezungumza kipindi kirefu, nukuu za sahaba kama salamu ziwaendee ndugu zetu Masjidi Bilali, kwamba hizi ndo darsa za leo tulikuwa tumewaandalia insha Allah, na hii yenu hii kama kufungua barabara, siku moja nitakuja kuizungumzia. Kuna baadhi ya zana ambazo nimezifungasha na imani zitakusaidieni insha Allah katika maneno. Maneno yanaumba, maneno yanaokoa. Lakini niseme, ukiwa unagombana na mumeo, tizama udhaifu wako ni nini, tizama upungufu wako ni nini. Ukishajua mapungufu yako, basi hamna tatizo tena. Ukijirekebisha mambo yataenda sawa. Huwezi kabisa kupata neno kama hujatia neno. Huwezi kuudhiwa kama hujaudhi mtu. Mara nyingine hauko sawa, na kweli unapenda, lakini upendo wako anashindwa kuuelewa kabisa. Mfano wanawake, kitu kidogo tu anamwambia mumewe, mimi bora niondoke kwetu, mimi naona tushashindwana, nipe nauli. Lakini haya maneno si ya kweli. Huyu mwanamke kisheria anaitwa mukhtalia, anajiengua engua kila saa kwa mumewe, lakini kiakini wala hataki hata kuachwa. Yeye akili yake na upeo wake anajua nikimwambia huyu bwana ndo atazidi kuninyenyekea, atakuwa vizuri na mimi. Kumbe unampa tension kubwa katika nafsi mwanaume. Kila siku unavyomwambia mimi bora niondoke, anajua hapa hamna ndoa, siku moja tu atakuja kuondoka. Mimi nilimshuhudia mwanamke anakuja kwangu ananisumbua, shekhe, mimi nakwambia, alikuwa ni mke wa rafiki yangu, mwambie rafiki yako niache leo. Nasema ehe, leo hapa lalika, niache leo leo. Naambia shemeji, haya kweli nakwambia tena, anakusanya kila kitu. Yule bwana anafanya subira, yule bwana anafanya subira. Mimi namwambia usiombe talaka, sema yote lakini usiseme. Ina maana wewe haupendi kuwalea hawa watoto. Ananiudhi, ila mimi najua ni muongo. Yule bwana kila saa ananijiambia, shekhe wife, kila saa usiku hatujalala ananidai talaka. Naambia huyo muongo, hahitaji talaka, ila anajua ndio njia ya kukuadhibu utakaa sawa. Basi mimi namwambia shemeji, tumia njia nyingine, usitumie hichi kilima kinatingisha nyumba. Basi kila siku yule bwana kudaiwa talaka, siku hiyo kadaiwa kidogo tu bwana. Siku hiyo kadaiwa kidogo tena. Yule bwana naye alikuwa fedhuli kidogo, maanake siku hiyo alimuona mke wake jana kamtingisha na kumwambia utaniacha wewe, kwani unang'ang'ania nini? Kumbe mwanamke haiko rohoni, na wanawake wengi wako hivyo. Ndugu yangu, rekebisha hiyo tabia. Basi yule bwana akasubiri siku wamepatana, wameelewana, akamchukua mke wake akamletea nguo nzuri, naye akavaa nguo mpya, akamwambia wife, tutoke out kidogo mimi na wewe. Basi wakatoka wameshikana mikono, aliniaga, ambia shekhe, tunaenda kidogo out, mashallah mmependeza. Mwanamke asema, mume wangu nataka uwe kama hivi siku zote. Wamependeza, wamevaa, utafikiri siku walooana. Wakala wakamaliza, walipomaliza raha zao zote siku hiyo, yule bwana akamwambia mke wake, surprise. Surprise gani? Ambia kwa ni mpenzi atamwahidi mwenzie kitu kibaya, surprise. Akampa bahasha, akaifungua huku anatabasamu. Wallahi alivyoifungua kazimia pale pale. Talaka shekh. Mambo gani unanifanyia fedhuli kama? Ambia si uliomba sana? Nikamwambia nitakupa. Kishafikia kitabu ajali yake, shika talaka uende zenu. Huniachi, atakufa mtu. Basi wallahi siku hiyo mimi sijai kupigwa kikumbo. Asubuhi siku hiyo, shekhe hodi hodi. Akasema nini balaa gani? Kufungua mlango kikumbo mpaka la ilaha illallah, shehe atauliwa sasa leo. Basi tulishangaa kweli kweli, kuna nini? Mimi nakufa, mimi najua. Nikamwambia msalie mtume usijiwe, kuna nini? Kuna nini? Rafiki yako ananipa talaka, nitaenda wapi mimi? Nikamwambia si ulikuwa unaomba shemeji? Ukisikia rabbana atina fid dunya hasana, na wewe unanyoa mikono, mimi ya kwangu hasana yangu talaka. Allah kaleta. Na talaka, ukisikia ndoa ni kibali cha ndani, kina mipaka yake, mpaka ukati kibali ndio utaruhusiwa. Sasa talaka nayo ni kibali cha nje. Ukipewa kibali cha nje unaenda kila pahala, hata pakutia mafuta upajuu unazunguka. Ushapata kibali, umeomba, mimi siondoki, na kunywa vidonge na kufa, nilikuwa natania. Nikamwambia aliyaum, leo ndo unatania. Sasa mfano huu, wanawake msitudai talaka biidhnillahi alkarim. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.